لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Nadhania kubwa la kusifiwa kwenye kikao hiki ni haya mafunzo ya Qur'an, ni hii kutilia umuhimu jambo la Qur'an. Huenda tofauti ya mashindano haya na mashindano mengine, mashindano haya yamejikita kwenye kuitambulisha Qur'ani na kuitia Qur'ani katika jamii, kwa sababu majaji waheshimiwa wanapomuuliza mtoto kwamba aya hii inatufunza nini kwa hivi sasa, ina maana Bilali inataka iwajenge watoto kwenye malezi ya Qur'an, inataka iwalee watoto wetu kwenye tabia za Qur'an na ushindi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini na Ahlul Bait alayhimus salam na wale watu wema waliokuja baada ya Mtume, sifa zao na ushindi wao ni kwa sababu tabia zao zilikuwa sambamba na Qur'an. Ummul Mu'minin anatuelezea akielezwa tabia za Mtume anasemaje? Anasema ya kwamba kana khuluquhu al-Qur'an, zilikuwa tabia za Mtume ni Qur'an. Kwa hiyo mimi niipongeze kwa kweli, nimpongeze Mama Siddiqa pamoja na timu yake kubwa kuonyesha mashindano ya tofauti. Malengo si hifdhi tu, la, malengo ni kuitia Qur'an, ni kutia maadili ya Qur'an ndani ya watoto. Na maneno mazuri yamekwishasemwa, alilmu fi sighari kanakshi fil hajari. Watoto hawa marika haya wakileleka na masomo haya ya kimaadili ya Qur'an, tutakuwa tumeisaidia jamii ya Kitanzania, tutakuwa tumewasaidia Watanzania, lakini tutakuwa tumelisaidia taifa kwenye kutengeneza watoto wenye maadili mema na maadili mazuri kwenye kipindi hiki ambacho maadili yamesambaratika na yamemomonyoka. Nadhania zitakuwa ni salamu nzuri na fupi za kueleweka. Asanteni sana.